Asifiwe. Tuko pale tunamtumikia Mungu, ni baba wa familia ya watoto wawili na mume wa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linawasalimia na familia inawasalimia. Mchungaji alinipa mwaliko Jumapili asubuhi, nikasema kwa kuwa niko kwenye ibada nitaliaga kanisa kwamba Mungu ameridhia niende sehemu za ng'ambo kwa mtumishi wa Mungu. Kweli wameniombea na wameliombea kanisa na wameiombea ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, niende sasa kwenye kile ambacho Mungu amenituma tuseme na wewe, baada ya salamu nyingi na utambulisho wangu, lakini nichukue nafasi kuwakaribisha tena ng'ambo ya Kigamboni. Nitaongea na kiongozi wangu mchungaji Prophet aje na kwaya yake na praise yake, tufanye mkesha au ibada au kongamano, vyovyote Mungu atakavyotuongoza kufanya. Wakati ukifika, tutawasiliana na kiongozi. Unaweza kupigia Bwana Yesu makofi tena. Na hakika Mungu amenipa ufunuo ambao utakusaidia. Sema ambao ufunuo utanisaidia, lakini utanisogeza mahali palipokusudiwa. Kuna sehemu Mungu amekusudia ufike, na ndio maana Mungu anaweka neno ndani ya watumishi wa Mungu lije kwa wakati, ili likusuvute, likusogeze na hatua zako ziweze kubadilika. Tuna maisha ambayo Wakristo tumeweza kuona kana kwamba Mungu ajibu na kana kwamba tunachelewa sana kutimiza makusudi na ndoto zetu za mafanikio, na kila mmoja amekuwa akitafasiri tafasiri za mafanikio kwa namna ya tofauti, na mtu anaweza akasema nimefanikiwa, lakini kiuhalisia tafasiri sahihi ya mafanikio ni kwamba hajafanikiwa. Na leo Mungu amenipa milango minne ya mafanikio ya kiuchumi ili niweze kusema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Milango hii minne ambayo Mungu ameweka ndani yangu yenye ufunuo ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Ni lazima tuishi kwenye maisha fulani ambayo yanampendeza Mungu kwa tabia, kiroho na afya kama mchungaji alivyosema. Lakini mafanikio yetu zaidi yaende katika ustawi wa kiuchumi. Sema amen. Sema amen. Na unaweza kujiuliza kwa nini Mungu anatupa hiki. Waraka wa tatu wa Yohana anasema kwa mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Lakini ni wangapi tumefanikiwa tukafikia kumtolea Mungu shukrani za kiuchumi, kwamba uchumi umekuwa sehemu kubwa sana ya mafanikio ya maisha yetu. Kwa kuwa Mungu amenituma, haya twende pamoja. Kwa kadri Mungu atakavyonipa neema, kwa kuokoa muda, nitakuletea milango hii. Mlango wa kwanza unaweza kuandika kutamkiwa baraka na mtu aliyebarikiwa na Mungu. Kutamkiwa baraka na mtu aliyebarikiwa na Mungu. Sio kila mtu anaweza kutamka baraka juu yako. Anaweza akasema ubarikiwe, lakini usibarikiwe kwa sababu yeye ana asili ya huyo Mungu mwenye baraka, ana chanzo cha huyo Mungu mwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 48 mstari wa 12 hadi 20.
Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza. Weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua. Yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu. Lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake atakuwa mwingi na mataifa. Akambariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli mtabariki. Wakasema, Mungu atufanyie kama Efraimu na Manase. Akaweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atarudisha mpaka nchi ya baba yenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mpendwa, Yakobo hakuacha nyumba. Yakobo hakurithisha magari. Yakobo hakurithisha mashamba. Yakobo alikuwa amebarikiwa rohoni na anaachilia baraka kwa wajukuu na kwa mtoto wake Yusufu kwa neno. Sema kwa neno. Kwa neno. Asili ya baraka zinaanza rohoni na zinatoka baraka kwa mtu aliyebarikiwa na Mungu. Kama baba yenu anavyosema, kijana ubarikiwe, ni zaidi ya kukupa shilingi, ni zaidi ya kukupa gari, ni zaidi ya kukupa chochote. Anaposema ubarikiwe, usiangalie mazingira yeye ukoje, lakini automatic amembeba Mungu wa baraka, mwenye chanzo cha baraka. Anaposema ubarikiwe, unaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuandalia watoto wetu nyumba, kuandalia magari, kuandalia ardhi kwa ajili ya uishi wao ni jambo jema. Lakini kwa mtu aliyembeba Mungu, aliyesimama na agano la Mungu, huwa anaachilia neno. Bwana Yesu asifiwe. Anapoachiliwa neno, na vyote vilivyofanyika duniani vilifanyika kwa neno. Na aliyebarikiwa na Mungu akiachilia neno, imekuwa. Hakuna kitakachozuia. Akisema nenda ukafanikiwa, umeenda kufanikiwa. Akisema nenda ukajenge, hata kama huna shilingi, neno lile litasababisha nguvu ya ajabu kuleta uchumi wa wewe kujenga. Akisema nenda ukaolewe, haijalishi hujawahi kukutana na kijana yoyote. Akisema mwanangu ukaolewe na ukaone uzao, utaenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlango wa kwanza wa mafanikio katika imani ya Ukristo ni kutamkiwa baraka na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutamkiwa baraka na aliyebarikiwa na Bwana. Na watu wengi sana hawajui haya, na hata wanayajua na kuyapuuza. Hakuna nafasi nzuri kama kutamani kila wakati, kila mwezi. Kwa mfano tumeanza mwezi, ni nani amekwenda kumfurahisha baba yake kwa namna yote? Baba aachilie baraka. Kuna baraka wakati tunahudumia madhabahuni, lakini kuna zile baraka unakutana na baba alafu unafanya kitu alafu baba anafurahi, anasema mwanangu ukaione heri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawajui hii habari, lakini ndiko kwenye asili ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mlango mkubwa wa baraka. Mimi wakati naanza kukua nilikuwa nina kiherehere, napenda nitamkiwe baraka, maana Mungu alinifundisha mambo haya nikiwa katika bidii ya kumtafuta Mungu. Mungu anataka, ananiambia utakuwa mkubwa, utakuwa mtumishi, utabarikiwa. Nitafikaje huko? Mungu akanipa ufunuo wa kila mara kuwagusa watu ambao Mungu alinituma na wakanitamkia baraka. Na hivyo huwa siogopi nguvu za giza wala mazingira, kwa sababu baraka nishatamkiwa na uhalisia wa maisha yangu ni matokeo ya neno lililosimama kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siogopi mazingira, siogopi nani anasema, madam nilitamkiwa utafanikiwa, madam nilitamkiwa utaenda, madam nilitamkiwa utazidi. Ninajua kuzidishwa, nitazidishwa hata kama sijaona. Baraka za neno zimesimama na maisha. Na mimi nakuombea mchana wa leo, simama na aliyebarikiwa na Mungu, na kila wakati atamke neno la baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri kwamba mpaka nabii aone. Biblia inasema tumefunuliwa kwa sehemu. Unapita kwenye mazingira unahitaji baraka, lakini sijafunuliwa. Baba hajafunuliwa, mtumishi hajafunuliwa. Nenda kamwambie baba, nataka unibariki. Iwe usiku iwe mchana, nenda nyumbani kwake, nenda ofisini, mwambie nimekuja hapa, nataka utamke kitu kwa ajili ya maisha yangu. Akiwa na furaha ya moyo, akikutamkia imekuwa. Mpigie Bwana Yesu makofi ya utukufu kama unanielewa. Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza. Ni habari hii ambayo tunaisikia. Karibu mtumishi. Twende taratibu, nataka nikusogeze maana hapa kuna vijana wengi ambao wana ndoto zao. Kuna wamama ambao wanataka wafike sehemu, kuna wababa wanataka wafike sehemu, kuna watumishi wanataka waende sehemu. Hii ndio milango itakao kufanikisha mpendwa.
Amen.
Yakobo akawaita wanawe akasema,
Yakobo akawaita wanawe akasema,
kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho.
kusanyikeni ili niseme na maisha yenu kwa habari ya siku zenu, kwa habari ya nyakati zenu zinazokuja. Hakusema ninawagawia mashamba wala nawagawia milima wala nawagawia magari. Alikuwa amewakusanya ili aachilie neno kwa kila mmoja, na kila mmoja katika ule uzao wake wa kabila 12, kila mmoja ndivyo leo tunavyowasikia Waisraeli, lakini hawakuwa jinsi walivyo bila neno la Yakobo kwenda kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema na Yuda, ndivyo ilivyokuwa Yuda. Katika Yuda tukamwona Yesu. Aliposema na Zebuloni, ndivyo tunavyomwona ukoo wa Zebuloni ulivyokuwa. Aliposema na kila kabila la mtoto, kila mtoto aliyesema naye, ndivyo ilivyokuwa taifa kutokana na jinsi Yakobo alivyosema wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Yakobo alipowakusanya kila mmoja alisema naye. Aliyesema uwe kwa viwango alikuwa kwa viwango. Aliyesema uwe kwa namna fulani alikuwa namna fulani. Maneno ya Yakobo yaliyokuwa amebeba agano la Mungu yalivyoachiliwa, yalibeba hatima za watoto wake. Yalibeba ubadaye wa watoto wake. Ubadaye wako haupo leo, ubadaye wako upo kwenye neno la mtumishi wa Mungu aliyesimama kwenye maisha yako. Mpigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mwanzo 27, 27 hadi 30. Hii utaisoma tu vizuri kwa wakati wako uweze kuelewa hiki ninachosema na maisha yako leo. Mwanzo 27 mstari wa 27 hadi 30.
27.
Mstari wa 27 hadi 30.
Tasoma 27 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Bwana Mungu na akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mivinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na akusujudie. Atakaye kulani alaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Hawa watoto wawili Esau na Yakobo, kwa baba yao hawakumwambia shamba lile uliotuachia, wala hawakutaka ng'ombe na kondoo, walitaka neno. Sema walitaka neno. Walitaka nini? Walitaka neno. Hata aliposikia Yakobo anamwambia Esau, kaniandalie chakula nile nikubariki, hakusema nilishe alafu nikukatie ekari 30 za kulima mahindi. Alitafuta neno la baraka. Wakati ameenda mawindoni, mama yake Yakobo akasikia akasema, no, ninataka kuangalia Yakobo anatamkiwa kabla ya Esau. Japo ilifanyika hila, lakini Yakobo alitoboa. Japo ilitumika hila, lakini neno lile la Yakobo, ya Isaka ndilo lilombeba Yakobo. Anasema ndugu zako wawakaje ukayale manono na umande wa nchi. Yaani Yakobo japo alienda kwa Labani akatabika, lakini alitoka akiwa tajiri. Yakobo akabadilishiwa jina akaitwa Israeli. Hakuitwa Israeli tu na malaika, kama tunavyosema Yakobo alipambana na malaika. Malaika alishuka kuthibitisha neno la Isaka ya kwamba huyu ni mbarikiwa na wakati wa kubarikiwa utafika, na lazima niende nikambariki, kwa sababu baba yake aliyebeba agano aliachilia neno la baraka juu ya Yakobo. Haleluya. Unaweza ukaona nafasi ya malaika, lakini usiangalie kwa nini malaika alienda. Malaika alienda kwa sababu Isaka alishatamka. Baraka zako kesho na malaika wako kukutumikia kule inategemea neno lililoambiwa na mtumishi wa Bwana ukabarikiwa. Kupandishwa chako cheo sio kwa sababu ya bidii ulionayo, lakini kwa sababu kuna neno la Masihi wa Bwana aliyebeba agano la Mungu anakuambia ukabarikiwa ofisini, hata kama promotion ilishindikana au faili ilifichwa, madam alisema iko siku atasema leta faili iwe baba, leta faili iwe Kijana, tunataka kujua habari zake. Haleluya. Haleluya. Ni mlango mkubwa sana wa baraka za kutamkiwa. Na kwa jiji la Dar es Salaam, kwa tuko busy, Wakristo wengi watu wanataka tuelewe na watumishi wa Mungu Jumapili kwenye kusanyiko kama hili. Jumapili inaweza kuwa mchungaji amepewa ufunuo wa uponyaji, sio wa baraka. Lakini tafuta baraka kwa namna unavyoweza kuitafuta kwa baba yako aliyebeba agano la kitumishi, ili mara kwa mara akutamkie. Lakini Yakobo hakubarikiwa bila kufurahisha moyo wa Isaka. Isaka hakuona, alishakuwa mkipofu, lakini akasema harufu nzuri. Alafu akaachilia baraka. Na kuachiliwa baraka huwa ni chochote kinachoweza kufurahisha moyo wa aliyebarikiwa na Mungu. Pastor anasema hapa mna ujenzi na nini? Yaani vingine sio kupeleka kwa katibu. Vingine ni kimya kimya, baba, mifuko 10 hii sitaki kutangaza kanisani, lakini nitamkie baraka huku ndani. Maana mzigo au maono ya kanisa yako kwa baba, na ni mzigo mkubwa unamwelemea. Anapoona unakuwa sehemu ya ile ndoto na ile vision, unapunguza mzigo. Hata kama hatatoa machozi mbele yako, lakini atasema Mungu huyo aliyekuwa sehemu ya huu mzigo kunitua, Mungu mbariki. Nenda kwa siri kwa baba yako, fanya kitu kwa baba yako, wala usisubiri mpaka alambee. Baraka zinatafutwa, baraka zihamasishwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana oye! Vijana oye! Kesho yenu ni njema kwa jina la Yesu. Haleluya. Baraka zinatafutwa, baraka hazihamasishwi. Wakristo wanataka waambiwe hamasa. Leo ukitoa, leo toe, itakuwa hivi. Tunakufundisha upate ufahamu, na ufahamu huleta upendeleo, na ufahamu utakusogeza karibu na wakuu. Sio kwa sababu siwezi kutabiri, lakini maarifa haya ndio yatakao kusogeza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakuna siri nyingine za mafanikio. Baraka zinatafutwa. Zitafute baraka, mtu wa Mungu. Tafuta baraka za sirini. Yakobo alifanya na mama yake sirini. Na hata Esau alipokuja akasema, nilichokiachilia kwa Yakobo sitaweza kukiachilia tena, maana nimekitoa, ila na wewe utakuwa na sehemu. Unaona jinsi walivyopishana? Ya kwamba kwa Yakobo nimeshaachilia kabisa, yaani chote nilichokuwa nimekibeba nimekiachilia kwa Yakobo. Hata kama umekipata kwa hila, lakini nimeshakiachilia, sirudi tena. Ila kwako na wewe utakuwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi fikiri kama unakuwa jasusi wa kiroho, FBI wa kiroho, tisi wa kiroho. Kila wakati unapenyeza, unaenda kwa baba, unafanya kitu nibariki. Wakati ukiangalia hamna mtu anakuona, ni mbingu inakuona na nchi inashuhudia, alafu na baba anashuhudia ya kwamba unatafuta baraka. Watu wataona unapepea hivi. Watu wataona unapepea hivi. Watu wataona unainuka hivi. Siri yake nini? Mbona hatumuoni? Wewe umejua kuzitafuta baraka. Umetafuta neno la baraka kwenye maisha yako, na neno halitaanguka bure mpaka litimize mapenzi yaliyochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza mpendwa, natamani tuone kanisa letu tunalolijenga mwakani likiwa na viwango vya tofauti. Amen. Amen. Na kwa kweli imefika hapa, itakuwa sehemu ya ujenzi. Sio kwa sababu nataka tu nifanye, lakini nataka nibarikiwe. Nataka nibarikiwe. Baba yako mchungaji wako asema, yule pastor alifanya kitu mwezi fulani, hata kama ni kwa message mimi na yeye, hata asipotangaza, lakini akienda mbele za Bwana, ninakushukuru Mungu kwa watu walioweka hapa mikono na nguvu zao na uchumi wao na maombi yao, na mimi nimo. Haleluya. Na hii sisemi nikitoa kanisa ni mimi.
Wala simwambii mtamshirikisha mke wangu naye akitaka shiriki, lakini ni mimi nafsi yangu nataka nibarikiwe. Pigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Ngoja nikwambie message hii. Nilipo mimi kila mara ninapotaka kupanda viwango vya utumishi na mafanikio, huwa ninatafuta baraka. Sio kwamba siombi, ninaomba sana. Huwa natafuta cha kufanya kupeleka kwa mtu wa Mungu ili atamke baraka. Amen. Nikiwa Mwanza nikapata pikipiki mpya. Alafu Mungu akaniambia hiyo pikipiki hautaitumia. Nikasema nitaitumia, wewe Mungu unajua mazingira yetu hapa. Bado hatujastawi vizuri. Nikaendesha siku mbili ikarudika ikarudi. Mungu akaniambia chukua pikipiki peleka kwa mtumishi mmoja kijijini aifanye kazi yako. Alafu alijua nikamwambia nitapataje, Mungu akanipa direction. Nikauliza watu wa maeneo yale wakaniambia wanamjua. Nikaenda nikampelekea pikipiki, nikamwambia mimi sitaki maneno mengi. Nachotaka napiga magoti nitamkie baraka. Amen. Aliponitamkia baraka, mwaka uliofuata nikaja Dar es Salaam. Natoka nikuja Dar es Salaam sijawahi kulala njaa na sijawahi kushindwa huduma. Nimeshafungua vituo vitatu na huwa vinapenda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua viwango vya baraka na natamani kutamkiwa baraka. Sio kwamba siwezi kupenya mbingu kwa maombi, lakini najua kanuni ya milango. Kuna sehemu mbingu itatoa, lakini kuna mtu wa Mungu atoe neno. Bwana Yesu asifiwe. Akitoa neno linathibitika. Nchi inaheshimu na mbingu inaheshimu, napata upenyo. Mpigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Mlango wa pili